Tanzania ni ya kwetu. Usitegemee, niliwaambia, usitegemee Tanzania atakuja kuilinda Daktari Samia. Usitegemee Tanzania atailinda IGP. Usitegemee atailinda DC au mkuu wa mkoa Albert Chalamila. Hakuna. Tanzania utailinda wewe mwenyewe. Kwa nini unailinda mwenyewe? Nilikuwa nawauliza, mna wake? Mna wake mkanijibuje? Mna watoto mkanijibuje? Tuna wazee mkanijibuje? Lakini kuna familia zingine zina watu walemavu. Kuna walemavu wa macho, kuna walemavu wa viungo, kuna watu wengine wana wagonjwa. Kwa kile kilichotokea, watu wasiangalie kwa uchache athari iliyotokea. Athari imetokea ni kubwa sana. Lakini leo sisi vijana ndo tuwe chachu ya kuvunja amani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hili kwa uchache litakuwa haliwezekana.
Kwenye ufunguzi wa bunge, kwenye hotuba yake, lakini tumeona juzi pia akiwaapisha mawaziri, alisisitiza utekelezaji wa maelekezo yake kwenye kampeni kuhakikisha ndani ya siku 100 bilioni 200 bodaboda na machinga hao wanaenda kuzipata. Lakini Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Rais alisisitiza amani ya taifa letu. Taifa letu hili sio la kwake, ni la kwetu sote. Yeye ni kiongozi wetu. Alisisitiza amani. Na mimi niwaombe ndugu zangu wote hawa walioko hapa, wote kwa pamoja tuwe walinzi wa amani ya taifa letu.